Mchele huko mtama humo kuna tetere, kuna nini wazazi, ufuta hivi, watakuwa sawa? Haka kajamaa kalikopiga lishe ya mchanganyiko, ukikaangalia kakikanyaga mguu ni kweli kanaonekana, yani hata kakitembea, lakini haka kanakokunywa uji mweupe, yani unakuta wakati wote yani kako tu kanatia huruma. Kwa nini? Kwa sababu lishe ni tofauti. Kwa hiyo mtu aliyeokoka asipokuwa na lishe, asipokuwa na chakula cha kubadilisha kila siku, hawezi kuwa na nguvu za roho. Mmoja aseme amen. Kwa tunapojifunza kutambua majira sahihi, natamani upate akili pevu, ongezeko la kile ambacho mwaka huu umepanga kukifanya. Miaka yote tunaingia, inawezekana unaingia kwa sababu umemaliza mwaka fulani unaingia mwaka mwingine. Haleluya. Na hiyo ni changamoto kabisa kwenye maisha kwamba unapotoka mwaka fulani kuingia mwaka mwingine, usipokuwa na wivu tofauti na ule uliokuwa nao huku nyuma, unaweza kufanya mark time kwa mambo yako bila kufanikiwa. Kwa sababu katika maisha lazima ujifunze kutambua mwaka jana nilikuwaje, mwaka juzi nilikuwaje, mwaka ule nilikuwaje, na mwaka huu nimeingia ukoje. Kwa unakuta watu wengi wanapoingia mwaka mwingine, iwe kama hivi tumetoka 2025 kuingia 2026, anaingia kwa sababu siku zimeisha za 2025, ameingia 2026, hana wazo la moto linalomtesa, linalomunguza, linalomfanya ashindwe kulala. Kwenye maisha usipokuwa na wazo linalokunyima usingizi, wewe kiroho bado ni kichanga. Kwenye maisha, yani kama hauna wazo ambalo ukishtuka saa 8, ukishtuka saa 7 unashindwa kupata usingizi haraka, ujue bado unatambaa, hujaanza kukimbia. Haleluya. Na kama pia hauna wazo ambalo hata ukienda kitandani unakosa usingizi, yani usingizi haupati haraka, jua kwamba bado hujagusa hisia za maisha yako. Mtu mwenye hisia za maisha yake utamkuta katika vitu kama hivi: atachelewa kulala au atawahi kulala, akishtuka usiku anashindwa kulala tena, au mchana wote unakuta anatembea njiani, yaani unamwona huyu mtu ana kitu anawaza ni namna gani atoka kwenye mazingira yale. Hiyo ndiyo tunasema kutambua majira sahihi. Kwa usipokuwa na moto, wazo la moto linalokuunguza, linaloteketeza mfumo wa moyo wako, ujue bado hujagusa katika mwendelezo wa mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye ndani yake kuna ndoto si yule ambaye nasema ni leo nimeamka nimeota. Zile ndoto huwa mimi si, hata kama sipendeleagi sana. Ila ndoto ya mtu ni ile ambayo anapokula, anapokaa, inamfanya ashindwe kutulia. Ungemuuliza unawaza nini? Tayari ameripuka. Aise, wakati huu nilitaka nimiliki bajaji ya kwangu, lakini basi tu maisha. Yaani ndani yake ukimkurupua unashangaa anachokiongea kinautesa moyo, kinalipua moyo. Haleluya. Yusufu Anadiriki, anaongea kila siku kwa wenzake, niliona nyota, jua na mwezi vinanisujudia, niliona. Yani anaongea. Ndoto ni ile ambayo mtu hanyamazi kuongea. Lakini ukiwa umeokoka, lakini uko kama hawa wanangu wadogo hawa, basi upo kanisani kwa sababu unatakiwa kuwepo kanisani, ni kwa baba yako. Lakini kwa swala la maisha ya kimungu, yale ambayo tumeamliwa kuyamiliki katika Kristo Yesu, lazima ukose usingizi. Na ndio maana sasa mtu wa namna hiyo humlazimishi kufunga, yaani humbembelezi kwamba leo si ungefunga, eti ungefunga leo, tuna maombi ya kufunga, si utakuja na leo. Ujue huyo mtu ni kale ka bwana mdogo hako hapo, sema kula kula kula, takupiga kula, ndio kanakula tonge moja, kanakula tonge la pili. Lakini yule mtu mzima habembelezwi kula. Haleluya. Kumbembeleza kula mtu mzima ni kumdhalilisha. Yaani mfano Mwanswa, si ndio? Au ninakosea kutamka jina lako hivyo Mwanswa? Yaani Mwanswa ukatoka kwako umemtembelea kaka yako hapa nyumbani, na umefika pale shemeji yako mke wa kaka hapa ameandaa chakula, brother hapa nakwambia karibu tule, unasema hapana, nimeshiba. Anaporudia kukwambia karibu tule, ni kwamba anakuambia hujitambui, kuna chakula hapa. Yaani ndio kweli kwa mtu mzima. Yaani karibu tule, hapana nimeshiba, hapana avigombani, hapana nimeshiba. Ah, bwana si ungekula kidogo? Ah, basi nionje. Yaani ni kumaanisha haujitambui, hauna akili ya kujua una njaa au hauna. Lakini mtu wa kweli ukisema chakula tayari, ni kuinuka kuanza kupiga chakula, maana natambua nina njaa. Serious. Mimi ukifika nyumbani nikikwambia karibu tule, ninategemea utainuka kama kuna njaa, lakini kama hauna utasema nimeshiba. Nasema okay, sawa. Maana sasa ni mtu mzima, sijawahi kuambiwa wewe ni hauna akili. Kwa tukisema tufunge, usipofunga hatuwezi tena kuambia tunataka tufunge. Ah, no, tunakutambua unaimba kwayo, una akili zote katika roho. Ila kitakacho tutofautisha ni rosori ya Baba Ushanda rakuri ya Basaka. Zitakapoongezeka kwa mmoja usitulaumu, kwa sababu wewe ulizikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mvua zikinyesha kwa sisi kule wakulima, yani hatuambiwi si ubebe jembe kalime. Tunakuomba kalime. Ni jembe begani, buti wapi? Wazo tutakutana kipindi cha mwezi wa 6, wakati wa mavuno tutakuuzia tulicho. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua majira sahihi. Tuendelee na somo letu. Nadhani ndio somo letu hilo. Hayo ndiyo majira sahihi. Majira ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Majira, tuliona kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Majira ya joto, majira ya baridi, majira sijui ya kupukutisha, majira ya kiangazi, majira ya masika. Yote hayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kwa kimungu sasa, majira sahihi ni muda ule wa Mungu kubadilisha mambo kutoka hali moja kwenda nyingine. Kimungu, majira sahihi ni pale Mungu anataka kukubadilishia jambo. Umepita kwenye wakati fulani, Sasa anataka kukubadilishia, kukubadilisha usiwe yule aliyetembea mwaka jana, usiwe yule aliyetembea juzi. Mungu akubadilishie taarifa. Kwa majira ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa Mungu majira sahihi ni kipindi ambacho Mungu anataka kukubadilishia mazingira kutoka kwenye hali moja, hususani hali isiyofaa, kwenda kwenye hali inayofaa. Yale majira yapo kwa mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Anasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Kwanza anasema tunatoka imani kwenda imani na utukufu kwenda utukufu. Hayo ndiyo majira sahihi ya mtu wa Mungu, kumbadilisha kutoka utukufu huu kwenda utukufu mwingine. Yale majira ndiyo ambayo